Naomba uje kuomba kazi.
Ndiyo, nimekuja kuomba kazi.
Umesoma mpaka form 4 na unataka kazi.
Form 4. Ndiyo.
Ah, ningekuwa ndio ningekuwa nishaondoka.
Wewe elimu yako ni ipi?
Mimi
Wewe.
form 4 nilipiga wapi?
Wewe huyu.
Nikaja nikapiga form 6 wapi? Chuo nikafaulu, nilikuwa na haitoshi. Kuja tumalizie na masters. Kwa palipo nina masters. Sasa wewe ambao umefeli form 4 unagombania kazi moja na mtu mwenye masters. Alafu bado upo.
Eh, kila mtu ana bahati yake.
Hivi sina tabu kukupa nauli uondoke. Kazi ushakosa hii.
Kila mtu ana bahati yake kaka.
A few moments later.
Ah, boss. Mimi cheti changu ni hichi hapa. Of course mimi nimesoma boss wangu. Form 4 nilifaulu vizuri mno. Nikaenda mpaka form 5 na form 6 nikafaulu kwa ufaulu mkubwa sana. Nimeenda chuo nikamaliza degree nikasema hapana. Lazima kama mwanaume lazima uwe na vision. Nikasema lazima niende mpaka nikasoma mpaka masters. Eh?
Na wewe? Ah, basi. Hebu zunguka kidogo. Oh. Ah, umepata kazi.
Kazi tumepata.
Namaanisha huyu.
Ah, lakini boss huyu kafeli form 4, mimi nina masters.
Naelewa, lakini nafasi ni moja tu ilobaki.
Boss, wewe sema tu boss. Kama hicho kuzunguka boss na mimi zunguke. Lakini boss kazi zinajembe tafadhali.
Ah, kesho saa 12, sawa?
Moyo wangu na vision yangu inaniambia kwamba wewe ndio mwanamke wa ndoto zangu.
Mimi sio kama sitaki kukupa nafasi, lakini
No. Tafadhali usiweke lakini. Naomba nikubalie.
ila mwenyewe si una hela.
Usiweke ila. Vision yangu haijai kunidanganya. Wewe ndio mwanamke wa ndoto zangu. Wewe ndio malkia wangu. Wewe ndio alfa na omega. Nipe nafasi ya kutumikia. Nimekubali.
Yes! Tofauti ya kwamba nakupenda, nitaweka wapi sura yangu? Maana dunia
Nimeenjoy sana mpenzi wangu.
Wewe mwanamke mbaya sana. Eh? Hasa ndo nini kunifanyia hivi? Ndo nini kunifanyia hivi?
We koma wewe, nilikupa onyo mapema sana, naomba usinizoee.
Hata kama sasa ndo mitako yote hii, ndo mitako yote hii. Sawa bwana, Mungu mimi atanilipia.
Baby, kwa nini unazungumzia nini?
Achana naye baby, yule ni ex wangu.
Ah, no. Yaani ili mimi niwe na amani naomba nifahamu tafadhali.
Baby, yule ni ex wangu, ndio hicho nachoweza kukwambia. Ila nimeshaachana naye, nipo na wewe. Achana naye.
Babe, please niambie ukweli tafadhali.
Ah. Okay, unataka kujua?
Ndio.
Sawa. Baby, mimi sitaki mambo yawe mengi. Iko hivi, yule alikuwa ni mtu wangu, alikuja alinitongoza. Ila sasa mimi nina mwiko. Huo mwiko wangu nilionao ndo kasumba, yani ndo shida inapoanzia. Kutokea mimi na wewe tumefanya tu mapenzi. Kama wewe una mwanamke mwingine kando, yani ukiacha mimi una mwanamke mwingine, linakupata shida kama ile alipata yule.
Hebu ngoja kwanza sijaelewa. Yaani kwamba kwa hiyo mtu akiwa na wewe hatakiwi kuwa na mwanamke mwingine yoyote.
Kabisa.
Akiwa nayo
Tatizo linakupata.
ndo anapata mitako kama vile. Hey! Mwanamke mbaya. Kuna siku kwa mke wangu umeniudhi kama leo. Yaani serious mimi nimruhusu binti yangu olewe na huyu mpumbavu. Huyu mjinga. Haitokei itokee never. Mimi nataka mwanangu olewe na kijana msomi, kijana mwenye pesa yake, kijana mwenye akili zake timamu, sio huyu mvuta bangi.
Anatoa bangi yake anaenda kuvuta hapa.
Jesus.
Na ungejua jinsi ninavyochukia bangi wewe kijana, usingesubutu.
Kivutaga hichi kitu hichi. Namkumbuka mke wangu Sandra. Yaani mzee wake alikuwa analeta pigo hizi hizi za kishamba yani. Oh, simuoe mwanangu, simuoe mwanangu, nikamkili. Hapo hapo tena kaka yake ananiletea uchawi, unaona, akinikuta maskani anatoa kodi ile anachukulia poa. Oh, nikamkili show yani. Hapo wenyewe mdogo wake wa kike tena alikuwa ananiletea oh, oa we unaolewaje na muuni mvuta bange mtoto wenyewe, nikamkili. Kio baya.
Jesus.
Na huyo huyo tena mke wangu tena nikamkuta na mchizi wangu geto, unaelewa, nikakili. Unaelewa? Da. Afu nimekuja kupenda tena chuzi 12 da. Afu ule fadha yuko panapindisha hivi hivi yani.
Mke wangu. Unajua kijana ana kitu. Yaani ukimwangalia kama hana vision hivi. Lakini ukitulia ukimsikiliza vizuri, ana kitu, ana vision. Mimi nafikiri huyo mke tumpe.
Sawa, tumpe.
Kabisa. Aone kipingamizi. Mwenyewe sina.
Mimi sina, mimi nimemzaa yule mtoto baba. Umepata.
Mwenyewe sina.
Umepata baba. Jino.
Mke umepata.
Amini mdingi.
Kidogo tugonge.
Ah, kumbe mdingi naye vitu hivi unatumia uongo.
Kitambo sana.
Amini mzee, kula kula punguza unene huo.
Hamna noma. Kudanganya. Mimi nakupenda kweli.
Tatizo nyie wanaume ni malaya, ndio sababu ya mimi kuwa single. Sasa nilipanga nikija kuwa na mahusiano alika ubwabwa, haijalishi wa msiba au wa harusi. Unielewa? Hivi wewe hapo ulipo hauna mahusiano?
Mimi sina mwanamke.
Sasa kama hauna mahusiano, mimi nimekubali kuwa na wewe, ila nikijua kama unanichiti kwa kusikia au kwa kukuona, utalipia na utajiuliza kwa nini Idi Amin anaitwa dada lakini havai sketi.
Mimi kiukweli ni mwanaume ambaye mwenye vision. Siwezi kukusaliti. Yaani haina haja tena mimi nije nikutongoza wewe alafu na mwanamke mwingine. Kwa hiyo sina mwanamke mwingine.
Kusema unanipenda sio tatizo, na nikihisi nikijua, unaona shingo yako hii itakuwa lali yangu.
Ndio.
Sia wewe.
Mimi
Una wasiwasi? Una mwanamke mwingine?
hapana, sina mahusiano.
Hauna mahusiano?
Sina. Sina. Sina.
Baadaye nitakuja nyumbani kwako, mimi napajua.
Haya.
Vipi, mbona wasiwasi? Shida nini? Bwana, mimi nimekumisi. Mbona hata unisalimii vizuri? Salimia. Baby, unanishtua bwana, shida nini? Ah, shoga yangu jamani.
Jamani, kitambo.
Mambo.
Poa, vipi baby?
Uko poa? Bora shoga yangu umekuja. Nakumbuka kuna siku nilikwambia na shemeji yako ni mtaa pili. Huyu hapa ndo shemeji yako. Unajua nakupenda.
Chagua msiba au sherehe? Eh? Chagua msiba au sherehe?